Mambo vipi mtazamaji wa VOP TV Online, ni siku nyingine tena mimi nawe tunakutana katika kukufikishia updates na matukio mbalimbali katika visiwa vyetu hivi vya Zanzibar. E bwana, kama tunaufahamu leo hii kuna Kariakoo Derby, ni baina ya Simba na Yanga, watani wa jadi hao kwa upande huu wa Tanzania bara. Na leo watakutana majira ya saa 11 za jioni kule viwanja vya kwa Mkapa. Tumekuja maeneo ya Kijangwani mjini Zanzibar kuzungumza na mashabiki wa timu hizi mbili kujua ni kipi ambacho wanakizungumza kuhusiana na dabi hii ambayo inaenda kufanyika majira ya saa 11 kamili za jioni. Anayekaribisha katika matangazo haya, langu jina ni Muznat Haji, nikusihi usiondoke, uendelee kuchuni na VOP TV Online kupata mengi ambayo ninakufikishia. Na mtazamaji, kama nilivyokujuza, tupo maeneo ya Kijangwani na hapa nipo na shabiki miongoni mwa mashabiki nguli kabisa wa timu ya Simba Sports Club. Tutazungumza naye mengi tu kuhusiana na dabi ambayo inaenda kuendelea majira ya saa 11 kamili za jioni ya leo kule viwanja vya kwa Mkapa. Bana, mambo vipi?
Mambo poa, hivi hali?
Hali salama, alhamdulillah, sijui kwako.
Nashukuru Mungu mpaka sasa hivi.
Kivipi unaizungumzia dabi hii ya leo baina ya Simba na Yanga?
Naizungumzia dabi ya leo ninavyoiona itakuwa mzuri zaidi. Tena kwa kupita kiasi.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi nipo kwa kujiamini. Timu yangu naiamini. Kwa leo hatutafanya makosa kama raundi ya kwanza iliyopita. Kwa sasa hivi tutafanya vizuri, kwanza tunashinda.
Unatabiri labda ni goli ngapi ambazo utampiga mtani kwa siku ya leo?
Kwa kutabiri, kwa vile tunashinda ushindi wote, kupata moja, kupata mbili, lakini nahitaji mimi pointi tatu muhimu.
Na vipi kuhusu zile goli tano? Unahisi hazitoathiri kitu chochote leo?
Hazitatuathiri tena, wao ndio wataathirika zaidi kwa kubweteka zile goli tano.
Naam, hizi ni ripoti za VOP TV na tupo maeneo ya Kijangwani. Bado tunazungumza na mashabiki kwa upande wa timu ya Simba na Yanga kuelekea Kariakoo Derby ambayo inafanyika maeneo yale ya kwa Mkapa jioni ya leo. Nipo na shabiki wa Yanga, nitazungumza naye mawili matatu kujua ni kipi ambacho atakizungumza kuelekea katika dabi hiyo. Habari?
Nzuri, hali vipi bwana?
Salama. VOP TV Online imefika hapa kuzungumza na wewe. Bila shaka mtazamaji ana hamu kubwa sana kufahamu ni nani ambaye yupo katika kamera zetu za VOP TV kwa muda huu.
Na jina langu naitwa Bashir Senazala, niko hapa katika tawi la Kijangwani hapa mjini Unguja. Tupo katika hatua za mwisho mwisho, muda saa 11 kucheza na Simba. Hata hivyo sisi katika mchakato wetu wa Yanga, Simba sio timu nyepesi kama watu wanavyoifikiria na tunaichukulia kwa uzito mkubwa, lakini patashika nguo kuchanika, Simba atatulia tu, kwa sababu kadri ilivyo na mwelekeo ulivyo, Simba atalala tu leo.
Unatabiria labda ni goli ngapi ambazo kwa siku ya leo utampiga mtani?
Mtani huwa anaweza akapunguza sana, kwa sababu leo ataingia kwa pressure, alafu atapunguza yale magoli, ila atakachokuja nacho kwanza ataingia na pressure, kwa nini nifungwe, kwa nini nisifungwe? Lakini uwezo utakaomlazimisha utamlazimisha kutokana na uamuzi wa wachezaji binafsi kwamba goli zinaweza zikapungua zikawa japo 3 au 4 kwa wastani.
Na vipi kuhusu zile goli tano ambazo mulimchapa mtani, haziwezi kuleta athari kiupande wake kama ata lose at least kwenye magoli mawili hivi?
Ni kweli katika goli tano ambazo tumempiga zitampa pressure sana na ataingia kwa tahadhari kubwa, na vile vile kwamba hata sisi kwamba hatuwezi tukachukulia kwamba tumempiga goli tano tukaingia tu kichwa kichwa. Lazima tuingie kwa tahadhari na tupange ukuta wetu vizuri, lakini vile vile kwamba yeye atakapokuja atakuja na pressure kubwa kwamba kwa nini nifungwe, kwa nini nifungwe. Sisi tutamfunga kwa sababu ya uwezo ule uwezo alionao yeye na sisi ni tofauti, ni vitu tofauti. Kwa mfano nitatoa mfano tu kwamba timu ya Taifa Stars ya Tanzania hivi sasa hivi icheze na timu ya taifa ya Ufaransa. Ni kitu ambacho ukiweka katika mizani itakuonyesha kwamba Taifa Stars atakufa nyingi, lakini anaweza akafa mbili kwa Ufaransa. Lakini hata hivyo kwamba uwezo wa Tanzania kumshinda taifa ya Ufaransa ni kitu ambacho ni kigumu. Hata hivyo ukilinganisha baina ya Simba na Yanga kwa sasa, Yanga iko vizuri na iko bora.
Kwa hivyo uwezo wa kushinda ni mkubwa kwa Yanga zaidi.
Ni matokeo gani ambayo yalikufurahisha ulipocheza na mtani?
Yaani matokeo ambayo yalinifurahisha ni magoli 5 halafu tukamwekea mabango. Yaani hii imenifurahisha kwa sababu kwanza tumempiga 5 halafu mabango yamewekwa barabarani ili kila anayepita ayaone. Kwa hivyo nadhani kama sasa hivi tutampiga tena nyingine 5, tutaweka bango lingine kubwa eneo hili hili la Kijangwani hapa likae vizuri ili kila mtu aje aone kwamba magoli 5 tena mengine mkono mwingine huo hapa.
Naam, bado tunaendelea na mazungumzo haya, nipo na shabiki wa Simba kwa wakati huu. Tutaendelea kuzungumza naye pia kujua mengi ambayo atayazungumzia kuelekea kwenye dabi hii baina yake na mtani Yanga kwa upande ule wa viwanja vya kwa Mkapa. Mambo vipi?
Poa tu.
Unaitwa nani?
Suleiman Maulidi Juma.
Okay, unaizungumziaje dabi hii ya leo?
Naizungumzia fresh maana dabi ni dabi, japokuwa timu yetu kusema ukweli ni dhaifu, lakini tuna uwezo wa kushinda.
Mbona unaonekana kukata tamaa mapema kati mchezo ndo kwanza?
Hapana, siwezi kukata tamaa. Nazungumzia halisia ya timu yetu. Kwa matokeo ya nyuma, mechi tatu, mechi nne mfululizo hatujapata ushindi. Kwa hiyo lazima kidogo utetereke.
Una kipi cha kuwa
Unacheza na Yanga iliyokuwa iko imara kusema ukweli. Lazima kidogo utetereke, lakini mpira ni mpira. Hawezi kutabirika. Unaweza ukawa na timu imara lakini ukashindwa kupata matokeo. Unaweza ukawa na timu dhaifu, bahati ikawa kwako ukashinda.
Una kipi labda cha kuambia wachezaji wa Simba kuelekea dabi hii ambayo inaenda kuchezwa majira ya saa 11 kuhakikisha kwamba wanaipatia heshima timu ya Simba kwa kipindi hiki?
Kikubwa ni kushirikiana, wachezaji kujituma kwa nguvu moja, kucheza kitimu, isiwe wanacheza kila mtu apate ashinde yeye, iwaondoe hiyo, washirikiane, wapambane ili kurudisha heshima ya Simba.
Bwana, kuna vijineno fulani tunavisikia kwa mashabiki wa Yanga wakiwa wanajifagilia kwamba tulikupiga goli 5 mtani ambaye ni Simba, na leo hii tunaenda kukumalizia. Jambo hili kwa upande wako unalichukuliaje?
Jambo hili haliwezi kutokea. Haliwezi kutokea kufungwa 5 mara ya kwanza ukafungwa tena 5. Hilo ni ngumu.
Mambo vipi?
Poa poa poa.
Watazamaji wa VOP TV Online wanataka kufahamu ni nani ambaye kwa sasa upo kwenye kamera za VOP TV.
Naam, kwa jina naitwa Mustafa Mkajali almaarufu Chicharito. Nipo maeneo ya Kijangwani, ndo ofisini kwangu, nafanya biashara zangu za chips kama kawaida. Lete maneno yako.
Unazungumziaje mchezo huu wa leo ama dabi hii ya leo baina yako wewe Simba na mtani Yanga? Unazungumziaje?
Mchezo wa leo nadhani hii ni dabi. Dabi siku zote kila mtu atakuwa na mwini mwenzie, lolote linawezekana. Haijulikani wewe ni mbovu, haijulikani ni mzima, kwa sababu ukifuatisha historia kuna kipindi Yanga walikuwa vizuri, Simba alikuwa anapata matokeo. Kuna kipindi Simba alikuwa vizuri, Yanga alikuwa anapata matokeo. Kwa hiyo la mchezo wa leo lolote linaweza likawezekana, haijalishi kama mechi ya mwanzo sisi wametufunga 5 na wakatuwekea hadi mabango, mpaka leo hii tukipita ya mabango yetu yale ya 5-1 sisi tunayaona, na kweli naturuma, na wachezaji wameona, viongozi wameona, lolote kwa mchezo wa leo linaweza likaonekana.
Kwa kupitia hiki ambacho umekizungumzia kupigwa goli 5 sambamba na matokeo mengine ambayo kidogo yameonekana kuleta udhaifu kwa upande wa timu ya Simba, una neno gani kwa uongozi pamoja na wachezaji kuelekea katika hii dabi?
Hapana, hapana, Simba sio mbovu na wala uongozi si mbovu, isipokuwa tu yale inakuwa inatokezea ni matokeo ya mchezo kiufupi, kwa sababu unaweza ukawa bora pia usipatikane matokeo, kwa sababu ukifuatilia Simba sio kwamba inashindwa kutengeneza nafasi. Katika timu inayoongoza kutengeneza nafasi ni Simba, lakini sasa udhaifu tuliokuwa nao sisi, je, tunatengeza nafasi vizuri, lakini umaliziaji ndio tatizo. Lakini ukifuatilia Simba inapiga pasi vizuri, inatengeneza chance vizuri, lakini sasa ule umaliziaji ni tatizo. Unaweza ukawa na timu nzuri, je, timu nzuri hiyo imetengeneza nafasi gani? Lakini watu wanasema Simba mbovu, lakini Simba mbovu sio, hapana, si mbovu. Isipokuwa tu yale ni matokeo ya mchezo yanatokea katika mechi. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba Simba mbovu, hapana. Kwa hiyo timu mbovu inaweza kafika robo finali. Timu mbovu inaweza kaishia kwenye makundi ya nini hapa FA ya kombe la Azam. Yale ni matokeo tu ya mchezo, kwa sababu unaweza kusema wewe unashinda. Yule pia unaopigana naye ni mtu. Ushanifahamu? Anaweza akacheza na yeye anatafuta matokeo. Wewe unaweza ukasema oh, mimi naenda kupata matokeo. Na sasa ni mchezo wa leo.
Wao Yanga wataingia kama sisi wametufunga 5, lakini leo lolote linawezekana. Yanga anaweza akafungwa au Simba anaweza akafungwa. Hayo ni matokeo ya mchezo. Sijui mnifahamu hapo.
Ndio. Labda ni matokeo gani ambayo ulivyocheza na mtani, matokeo gani ambayo yalikuhuzunisha ulipokutana naye?
Hususan hizi goli 5. Goli 5 zimehuzunisha yani vibaya mno, hususan kwa hichi kitendo walichotufanyia cha kupita sisi kutuandikia mabango mpaka nchi za wenzetu wanajua kwamba fulani kafungwa 5 nchi fulani. Hicho ndo kinatuumiza sana. Nadhani lolote linaweza kuwezekana kwa siku ya leo, na mpaka wachezaji pia vile vitu wakipita mitaani wanaona, na sisi washabiki pia malalamiko yetu wanayasikia. Nadhani kwa leo mechi ya leo na sisi Yanga watatusamehe. Hatushinda 5 lakini
Habari yako?
Nzuri.
Watazamaji wa VOP TV wanataka kufahamu unazungumza, yani nani ambaye unazungumza na VOP TV kwa muda huu?
Unazungumza na Arnold Ferdinand.
Arnold, unaizungumziaje dabi hii ya leo?
Kiufupi mpira wa dabi hautabiriki. Unaweza ukajiona wewe una timu bora, lakini katika mpira tu haijalishi una timu bora, afu isitoshe ni dabi. Inawezekana una timu bora, yule ana timu dhaifu, lakini yule mwenye timu dhaifu ndo akakushinda wewe. Kwa mpira wa dabi Simba na Yanga, ile dabi usije ukaichukulia mimi ni timu bora nitamfunga. Inawezekana mechi iliyopita ulimfunga sawa 5-1, lakini mechi inayokuja anakuja tofauti na ile mechi ya mwanzo. Ina maana kila mtu ana approach nyingine tofauti. Kwa mimi siwezi kuzungumzia zaidi ya hilo. Yaani mpira dakika 90 ukiisha ndo nitaongea.
Kweli ukiangalia timu ya Yanga sasa hivi tuko vizuri sana, lakini bado huwezi kujipa confidence kubwa kwamba lazima utashinda, kwa sababu hii ni mechi ambayo inakuwa na mambo mengi ndani ya uwanja na nje ya uwanja, unafahamu eh? Sasa ni kiasi cha kuangalia tu mechi mpaka dakika 90 zitakapomalizika, hapo ndio unapoweza kujua nani ni mshindi. Lakini kusema tu kwamba fulani atashinda eti kwa sababu pengine ana wachezaji wazuri inakuwa haimati sana. Kwa hiyo ni mechi ambayo inahitaji uangalizi, kwa sababu hii ni mechi inachezwa zaidi nje ya uwanja. Kwa hiyo ukifudhu nje ya uwanja, nikisema nje ya uwanja na bila shaka unanifahamu wewe mtu mzima. Ukifudhu nje ya uwanja basi unakuwa mara nyingi sana inakuwa ni mshindi.
Sawa, labda ni matokeo gani kwa upande wako kama Yanga ambayo utaendelea kuyakumbuka ulipokutana na mtani?
Wallahi hata si ya kufikiria sana. Ni kipindi kilichopita au mechi iliyopita tu ya mzunguko wa kwanza, hii itakaa kwenye moyo wangu sana, kwa sababu nilimpata vizuri mtani nikamkanda inavyotakiwa. Kwa hiyo hii ni moja ya mechi ya kumbukumbu. Kwa hiyo ni mkono huyu mtu tulimkandika mkono, na naamini kwamba hata leo inawezekana kama atakuja vibaya. Kama atajilegeza kidogo, basi hata leo inawezekana tukaupiga tena mkono mwingine ikawa mikono badala ya mkono.
Na mtazamaji wa VOP TV Online, bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki mbalimbali kwa upande wa Simba na Yanga kuelekea dabi ambayo inachezwa saa 11 za jioni ya leo kule kwa Mkapa. Kuna mengi ambayo tutakwenda kuendelea kuyasikia kutoka hapa. Habari?
Safi, mambo.
Safi, nazungumza na nani?
Nazungumza na Hamadi aka Kaisari.
Kuna dabi ambayo inaenda kuchezwa saa 11 jioni hii. Nadhani dabi yenyewe ni maarufu sana. Unaizungumziaje kwa upande wako?
Mimi kiupande wangu mimi ni mtu mwenye furaha tu, siwezi kukosa furaha. Ya, mimi naizungumzia dabi kama dabi, ni imekuwa dabi kwa jina tu. Lakini kiupande wangu mimi sioni kama ni dabi, naona tu mchezo wa kawaida.
Kwa nini labda?
Kwa sababu ya ubora wa kikosi changu na mpinzani ninayecheza naye.
Kwa unajiamini?
Ya, niko vizuri sana.
Labda ni kipi ambacho kinakufanya ujiamini mpaka dakika hizi ambazo zimebakia kuelekea kwenye mchezo?
Yanga ni bingwa.
Kweli?
Ndio.
Sasa ni tukio gani ambalo mpaka leo litabaki katika kichwa chako ulipokutana na mtani?
Mtani? Ni 5G. 5G.
Nimeipenda hiyo. Kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga mpaka sasa hivi ambapo tunazungumza na wewe wameweka ahadi tayari kwamba mimi endapo leo mtani nikimcharanga charanga basi munitoe katika sehemu ya mwili wangu. Mambo majimbo kama haya upande wako unazungumzia?
Majibu kama hayo, mambo kama hayo yapo, lakini wengi wao huwa wanazungumza kama story.
Hata mimi mwenyewe pia leo nimetoa ahadi na mtani wangu nimemwahidi leo, nimemwambia bwana, leo kama utanifunga basi kesho nitakupeleka kanisani bure. Manake nitamtoa nyumbani kwake nitampeleka kanisani bure. Kipindi ambacho alikuwa ananilipa, lakini leo nitampeleka yani kesho nitampeleka bure kama leo atanifunga. Hiyo ndo nampa hongera naye apate kujisikia naye yupo.
Basi tukushukuru sana.
Haya, asante.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP.